Karibu mtazamaji wa TBC1, kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatizama TBC1 habari, na sasa ni wasaa wa upande wa michezo na burudani, na Jane John yupo tayari kwa ajili ya hilo.
Naam, asante sana Alpha Wawa. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jane John. Tunaanza na masuala mazima ya urembo. Mrembo wa Tanzania Diana Edward amekabidhiwa bendera ya taifa tayari kwa safari ya kwenda nchini Marekani kushiriki katika shindano la dunia lililopangwa kufanyika Disemba 18 au 19 mwaka huu nchini Marekani. Mwandishi wetu Paul Alphonse ana taarifa kamili.
Hafla ya kumwaga mwakilishi wa Tanzania katika shindano la urembo la dunia Diana Edward limefanyika jijini Dar es Salaam, ambapo mlezi wa Miss Tanzania Emmanuel Ole Naiko ndiye alimkabidhi mrembo huyo bendera ya taifa. Akimkabidhi bendera hiyo, Ole Naiko amewataka Watanzania kutoa ushirikiano kwa mrembo huyo ili akafanye vizuri katika shindano la dunia.
Kumuunga mkono mrembo wetu ambaye tayari ameshachaguliwa kwenda kuwakilisha Tanzania. Hiyo ndio kitu cha kwanza. La pili, maneno maneno yale ambayo yanakuwepo kila mahali yapo, lakini kusema kweli sisi tuyapuuze yale, isipokuwa sasa tujiunge kumuunga mkono huyu Miss Tanzania ambaye anakwenda kutuwakilisha sisi.
Kwa upande wake, mwandaaji wa Miss Tanzania Hashimu Lundenga amewaomba Watanzania kuwa na imani na mrembo huyo na kumwombea akafanye vizuri na si kumwongelea kwa ubaya.
Unatarajia mzungu akusapoti wewe wakati nyumbani hawakusapoti? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi kama tusipomsupport sisi wenyewe tutakuwa tuna matatizo. Na anakwenda kushiriki kwenye mashindano yale ambayo yanashirikisha nchi zaidi ya 120. Wote wanagombea kitu kimoja. Kwa hiyo mtu akifanya vizuri, ambapo Tanzania tulishafanya vizuri, tumekuwa top 5. Hakuna nchi yote Afrika Mashariki hapa imefanya vizuri, wala katika Afrika ya
Mrembo Diana Edward amesema amejiandaa vizuri na ana imani ya kufanya vizuri katika shindano hilo kwani anajiamini.
Nimejiandaa kisaikolojia. Tukiongelea kisaikolojia, nimejiandaa kwamba naenda kule nakutana na warembo 120 kutoka nchi mbalimbali. Ni vipi nitaweza kuishi nao vizuri? Ni vipi nitaweza kuangalia mapungufu yao? Ni vipi nitaangalia wa Afrika wa kutoka nchi warembo kutoka nchi za Afrika wana nini, ili mimi niweze kuwapiku kwenye Miss World Africa. Nikishaangalia Miss World Africa ndio naweza kusema I can now compete for Miss World crown, lakini psychologically kwanza.
Shindano hilo la dunia litashirikisha warembo 120 kutoka nchi mbalimbali duniani.
Paul Alphonse kwa habari hiyo ya mrembo. Tuelekee sasa kule Tanga ambako waziri